Hawa ndiyo models ambao watafanya kitu kizuri kwa siku ya leo. Ladies and gentlemen, ikiwa ndivyo ambavyo tumeweza kukuambia kwamba hii hapa ni Mwanza Haute Couture Fashion kwa mwaka 2024 na hii hapa ni chini ya Modern Afri Modeling Agency, na tunapiga story mbili tatu ili tuweze kujua unyama umekaaje na kila kitu kinaenda vipi. Kama ambavyo unaona vibe linaanzia hapa hapa hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kenzo.
Unaitwa Kenon.
Kenzo, yeah.
Yes, hii ni experience yako nyingine tena kwenye maonesho haya. So far umekuja kuvuna kitu gani cha ziada mpaka sasa hivi?
Nimevuna vitu vingi. Yeah, siwezi kuvitaja. Ndio.
Sawa sawa, mimi ngoja nisogee katikati hapa ili tuweze kuonana fresh kabisa. Na ukiachilia mbali vitu vingi ambavyo umevivuna, unaamini kuna kitu gani ambacho kimeongezeka kwenye uwezo ambao uko nao hasa kwenye swala zima la modeling?
Confidence na creativity, style, how to pose. Ndio.
Yes, watu wengi wanaweza wakachukulia hili ni jambo la kawaida sana, lakini kwa watu ambao wanaelewa vizuri wanajua hiki ni kitu muhimu sana. So far unaweza ukamwambia nini yule mtu ambaye anaweza akakichukulia hiki kitu ni cha kawaida, hasa kwa wewe ambaye unafanya swala zima la modeling?
Hichi kitu sio cha kawaida. Wajaribu kuingia na tunawashawishi na kuwakaribisha waingie, waone kitu tunachokifanya kina maana tofauti, pia kinainua vipaji vya vijana wengi sana. Ndio.
Safi sana. E bana, nahamia kulia na natamani nijue kwa jinsia ya kike, tangu mmeanza maonesho haya, hii ni awamu nyingine tena, mwamko mpaka sasa hivi unauonaje?
Tunamshukuru Mungu tunapata mwamko, yani kuna wadau mbalimbali wanaendelea kutufuatilia, kutamani zaidi kutujua zaidi. Kwao yep,
Na pengine labda kuna kitu ambacho mnakipata kama feedback kutoka kwa watu kwamba fanyeni moja mbili tatu ili kuweza kunogesha zaidi.
yeah, inapatikana. Kuna wadau mbalimbali wameweza kutushauri tuongeze, yani tuongeze kitu ili kuweka kwamba kuvutia watu. Kwao maana ndio tulikuwa tunaanza, kwao kuna watu ambao walikuwa mbele yetu, so kupitia idea zao tunaanza kupiga hatua taratibu, yani tunaongeza juhudi zaidi.
Okay, ukiangalia mazingira ambayo mnafanyia modeling, sometimes kwa watu ambao wanaanza masuala ya mitindo wanaweza wasielewe kwa sababu mazingira yanaonekana yapo kawaida sana, lakini kwa nyie mnafanya kitu mkiwa very comfortable. Mna mindset gani mpaka mrelax na muenjoy kile ambacho mnakifanya kwenye mazingira ambayo ni ya kawaida sana?
Okay, tunasema heshimu asili. Kama unavyoona kijiji hapa tupo sehemu ambapo yani ipo haina mambo mengi. Kwanza imejali asili, kitu asili, na ndio maana tukapenda mazingira ambayo ni kawaida na ambayo yatamfikia mtu yoyote. Yep.
Okay, which is very good. Kuna mabinti ambao wanajitokeza kwenye familia yenu kwa ajili ya kujiunga tangu mmeanza na baada ya wao kuona mnachokifanya, na pengine wanakuja na mwamko wa aina gani?
Ndio. Mwamko wa kutaka kujifunza zaidi.
Okay. Na mmeshapokea wangapi mpaka sasa hivi?
Wageni mpaka sasa hivi ni watatu, wa kike ndio, wa kiume ni mmoja.
Okay, which is very good. E bana, hawa ni models ambao tumeweza kupiga nao story. Kwa hiyo kaa tayari kwa ajili ya kufahamu ni kitu gani tutakuja kukizungumza na bwana CK kutokea CK Collection. Mimi naitwa Baba Joti.
Wewe mtu mzito bwana.
Hapana, kwa kiasi tunajaribu, bado tunapambana.
Hebu tuambie hii issue ya kufanya event kila baada ya mwezi imetiki kwa sababu ulifanya mwezi uliopita na leo hii umefanya.
Kikubwa tuna lengo ambalo tumeliset. Kwa hiyo haijalishi mazingira yapoje, sisi tuna lengo ambalo tumeliseti kufikia nusu ya mwanzo wa mwaka tuwe tumefanya maonyesho fulani, na kwa kiasi kubwa, kwa asilimia tuseme 98 tumefanikisha kufanya miezi 6 ya kwanza, yani kuanzia Januari mpaka mwezi wa 6 tumefanikiwa kufanya maonyesho matatu na moja lilifanyika nje ya Mwanza. Kwa hiyo kwa upande wetu kama agency na CK Collection tumefikisha hilo lengo la asilimia 98.
Onyesho lililopita tulilia sana na wadhamini, audience na ubunifu ulikuwa ni mzuri sana. Tuliangalia vazi la miti, vazi la CD na vitu kama hivyo. Onyesho la sasa hivi ni kitu gani ambacho kimeboreshwa zaidi na kimekuwa kiuzuri na kimekuwa bora kuliko onyesho lililopita?
Kwa la sasa hivi kama unavyoona tumejaribu kutumia vitenge, yani tumebase sana kwenye party wears, mavazi yale ya kuvaa jioni. Umeona kuna vazi ile leupe lilopita na mwenzake, ile unaweza ukavaa kwa ajili ya dina, ukaenda labda kwenye show umealikwa, unaweza ukalivaa hiyo jioni. Kwa mfano kama mfano tuchukulie ile Met Gala. Aha, idea nyingi tulichukua kule. Kwa hiyo tukazi inject huku kwenye mavazi ya jioni. Unaweza ukalivaa kwenye nani kama ile, kwenye show kama ile au kwenye event kama ile.
Sawa sawa. Pengine show nyingine ambayo unatarajia kuianzisha, pengine kuiandaa, tutarajie lini show nyingine, event nyingine?
Kutokana na mazingira ya kazi tunapanga kuiandaa mwezi wa 8 hii inayofuata. Kwa hiyo bado hatujapanga tarehe, lakini tarehe zitatoka ndani ya mwezi huu, wiki ya mwanzoni tutatoa tarehe ambayo tutafanya show, na tumepanga pia kuipeleka sehemu nyingine, sababu kuna wadau wengi wameomba, wameona tunachokifanya, wameomba tukafanyie pia kwenye maeneo yao mengine ya wanapofanyia shughuli zao.
Itakuwa tarehe ngapi?
Kwa hiyo tunajaribu kuboresha zaidi ili tufanyie kwenye yale maeneo ambao wameomba wao.
Kwa kiufupi ni kwamba watu wanaona na wana appreciate kile ambacho wanakifanya.
Ndio.
Pengine serikali ya mkoa wa Mwanza kwenye, let's say, kwenye issue nzima ya kusupport sanaa, mchango wao upo vipi?
Kwa serikali wanasupport, kwa sababu ukiangalia mpaka muda huu tupo hapa, ingekuwa hawasupport tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo pia tunawashukuru kwa kutupa hizo nafasi, kwa kutoa huo muda wa sisi kufanya mambo yetu usiku. Kwa hiyo tunaomba pia waendelee kutusapoti pale tunapofika kwenye ofisi zao, wasitusukume mbali, watoke karibu, kwa sababu tuna vitu ambavyo tunaweza tukavionyesha vikaonekana nje ya Tanzania na vikavutia wageni kuja. Sababu kuna swala laitwa fashion tourism. Tuna hicho kitu tunataka tukifanye, ambapo ndio mwezi wa 8 tutaanza. Kwa hiyo maana tumepumzika huu mwezi wa 7 ili tuandae hiyo project ya mwezi wa 8 ambao ni fashion tourism.
Sawa sawa, hebu tuambie hili swala la kichokozi kidogo limekaa kwenye biashara zaidi. Wasanii wa Bongo Flava, masuperstar ambao tunajivunia kwetu. Mimi nichague watatu tu, namchagua Jux, namchagua Diamond Platnumz, namchagua na Alikiba. Au nimuongeze Harmonize na Rayvanny niweke watano hapo, si mbaya. Ni msanii gani ambaye ungependa upate nafasi ya kumvalisha?
Jux. Ndio. Jux kidogo unajua kumvalisha mtu ambaye anajua fashion kidogo inakupa wewe urahisi wa kufanya naye hizo kazi. Yaani haitakupa machaguo mengi, anapoona ile idea kidogo ina click kwamba hii nitafanyia kitu fulani. Ukikompare na hawa wengine ambao lazima umuelezee kwanza nimekaa hivi.
Sawa. Au ni wakubwa, ikitokea kuna msanii mdogo mdogo anatamani siku moja aweze kupata nafasi ya kuvalishwa na CK, nafasi ziko wazi?
Nafasi zipo wazi, zipo wazi, nafasi zipo wazi, na wapo ambao tumeshawavalisha. Sababu kuna ambao wanakuja tunawavalisha wanaenda kufanya show, japo mara nyingi waga hazitangazwi na nini, kwa hiyo hivyo tunalipana huko hivyo.
Sawa, big time. Hebu waambie neno la mwisho sasa Watanzania wanaokutazama sasa hivi. Umejiandaje kwa onyesho linalokuja?
Shindano sio shindano. Unajua onyesho linalofuata ni kama nilivyokuambia.
Onyesho.
Ilikuwa ni siri lakini imeshatoka. Kwa hiyo ni fashion tourism, tunataka tulenge utalii. Kwa hiyo wale wenye kampuni za tour wanakaribishwa kuona tutakachokifanya. Na pia kuna hii utamaduni, sanaa na michezo pia wanaalikwa waone. Sababu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wanaalikwa waone, na tutawafikia kwenye ofisi zao ambazo zipo huku Mwanza ili tuwaonyeshe project yetu ambayo tumeipanga kwa ajili ya kutangaza Mwanza.
Wizara hiyo. Sawa sawa.
Ndio.
Bana, big time.
Asante sana.
Poa